Kwanza, ZURA inapopanga bei za mafuta huzingatia mambo yafuatayo. La kwanza ni wastani wa mwenendo wa mabadiliko ya bei katika soko la dunia, na hapa huwa tunaangalia kianzio cha mwezi uliopita ili kupata bei ya mwezi husika, kwa mfano mwezi huu. Lakini pia tunaangalia thamani ya shilingi kwa dola. Halikadhalika tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium kutoka huko yanakonunuliwa mafuta mpaka Zanzibar. Pia kuna kodi za serikali, na kitu cha mwisho kinachoangaliwa ni kiwango cha faida kwa wauzaji wa jumla na rejareja. Mabadiliko ya bei za mafuta kwa mwezi Oktoba ni kama yafuatayo. Mafuta ya petroli kwa mwezi Septemba ilikuwa ni shilingi 1907. Kwa mwezi Oktoba yameongezeka na kuwa shilingi 1918. Ni ongezeko la shilingi 11 sawa na asilimia 0.55. Kwa upande wa dizeli, bei ya mwezi Septemba ilikuwa ni 1931 na kwa mwezi Oktoba imepungua na kuwa shilingi 1901. Imepungua kwa shilingi 30 sawa na asilimia 1.55. Na kwa upande wa mafuta ya taa, bei ya mwezi Septemba ilikuwa ni shilingi 1308 na imeongezeka na kuwa shilingi 1606, imeongezeka kwa shilingi 298 sawa na asilimia 23. Na sababu kubwa ya kuongezeka na kupungua kwa hizi bei ni kutokana na gharama za bidhaa hizi katika soko la dunia. ZURA inapenda kuwajulisha wananchi kuwa bei zilizotangazwa leo ndio bei rasmi na zitaanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2020. Aidha, tunawaomba wananchi kudai risiti kila wanapokwenda kununua mafuta na tunawaomba wanunue kwenye vituo halali vya mafuta. Asanteni.